Bwana ndugu yangu, habari za muda mrefu bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nazidi kunawili.
Naona shavu linatoka.
Yote ni sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Baraka za Mungu hizo.
Baraka za Mungu
Na msimu huu na baraka baraka, ukizingatia juzi bwana kulikuwa na kikao au tuseme semina kwa ajili ya vyombo hivi vya habari.
kabisa. Aha. Hebu nichombeze kwanza kidogo, nichombeze.
Ilifanyika pale TEC, Tanzania Episcopal Conference pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Ndio. Kurasini pale.
Kurasini, na alikuwepo mkurugenzi wetu wa Jugo Media, alituwakilisha pale wana Jugo Media.
Ndio. Aha.
Na unajua ni kipi kilichoongelewa huko?
Asifahamu.
Askofu Nzigilwa ametupongeza bwana. Amesema Jugo Media
Ambaye ndiye mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Baraza la Maaskofu.
ndio ametupongeza bwana, ametuambia bwana big up sana Jugo Media, tunaona, tunawaona mikiki mikiki yenu tunaiona kama sisi tunavyomuona mtazamaji wetu wa Jugo Media, tunavyomkaribisha siku ya leo katika kipindi chake pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikiwa naye tukikuletea habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la na tukiwa na furaha kede kede.
Magazetini ndio. David Moleka. Tumaini Letu. Furaha fulani ukizingatia mara baada ya masaa machache baadaye furaha hii itaongezeka ama itapungua.
Kuna upande leo utalala mapema.
Kuna watu leo ile wanaita iftari wataipiga saa 12, kuna watu wataipiga saa 2.
Leo kuna mtu anaweza akafuruliza akapitiliza kutoka aftari mpaka daku asile leo.
Kwa jinsi ya upepo unavyovuma hivi na hali ya mawingu, mtu leo analia. Sawa.
Na basi turejee kwenye kurasa hizi za magazeti, na tukianza na kurasa za mbele, nikianza na gazeti langu la Kiongozi, naona habari inayotoka ukurasa wa pili nasema watawa waliotekwa waachiwa huru.
Habari ya kufurahisha hiyo sasa.
Watawa walitekwa bwana, nikinukuu hapa wanasema watawa wanne waliokuwa bado hawajaachiliwa huru baada ya kutekwa mnamo Aprili 11 huko Haiti waachiwa huru.
Ndio. Ndio.
Bwana, unajua bwana, siku hizi matatizo ni mengi.
Matatizo ni mengi na wapinga imani wapo wengi sana.
Wapo wengi sana.
Na kama hujaweza kuipambania na kuishikilia imani yao, huwezi jua huko kuna vitu ambavyo waliambiwa, fanyeni kitu fulani ili tuachie, lakini wakasimama imara, wakamwomba Mungu, Mungu ambaye anasikiliza wote.
Ndio na Na tukisoma hata kwenye maandiko matakatifu tunamuona Danieli.
Ndio.
Danieli alifungwa kwenye pango la simba, lakini hakutafunwa, alitoka mzima.
Alifungwa kwenye gereza.
Sasa ndo natolea mfano na hawa bwana watawa waliotekwa na wamerudi wakiwa wazima kweli kweli.
Sawa. Na wanarudi sasa, tuzidi kulieneza neno la Bwana na kulitangaza. Mungu ni wa wote Bwana, na anawatetea kila mmoja.
Ndio.
Sasa tuzidi kuomba imani ile inani. So wewe bwana unaambiwa jambo moja tu then unatetereka. Unaambiwa bwana wewe bwana unaabudu sanamu, na kweli bwana kweli unaabudu sanamu.
Haitakiwi bwana. Kweli kama kweli hivi.
Hapana. Kama kweli hivi. Sio hivyo bwana.
Asante.
Naam, katika gazeti ya Tumaini Letu habari kuu, Padri atoa ushuhuda maajabu ya Mungu. Padri huyu ambaye habari kurasa 4, nikiingia cheki huyu padri nani? Padri Fabian Puthumana amesema kwamba anamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa alichomfanyia, kwani ni ushuhuda kwamba binadamu akimtegemea Mungu na kumkabidhi shida zake hushughulikia nazo kipekee. Yaani shida zetu zote tuzipeleke mbele ya Mungu. Mwanadamu ukimwambia bwana nina shida ya chumvi, bwana Dismas nisaidie bwana chumvi kidogo. Ipo lakini ipo ndogo. Si unajua ile.
Imebaki ya mboga.
Na anakupa. Lakini atakupa. Ukitoka ukimpa tu mgongo, hujui ataongea nini. Lakini Mungu huyu hana ndugu, hana kabila, hatujui rangi yake, yani hana nchi, hana taifa, yani ni wa ulimwengu, wa kila dini, wa kila jamii.
Ndio. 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 Wote.
Inabidi sasa ndo shida zetu pia tuzipelekee kwake.
Sio tunapeleka Bagamoyo. Kuna maeneo yetu kuna vichimbo fulani hivi, vijumba vina vijumba vina vimilango vyekundu vinapepea hivi.
Bagamoyo huko na Njinginji huko. Unapajua?
Tuendelee na habari mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na nikiendelea hapa kwenye ukurasa wa 4 naona habari nyingine nasema Askofu Nzigilwa ataka vyombo vya habari vya kanisa Katoliki kujitofautisha na vya kidunia.
Sawa. Kujitofautisha kwa mantiki ya kwamba ile yani maudhui, yani kuelimisha, kufundisha, kumgusa mtu kiroho.
Maudhui kumgusa mtu kiroho, kuachana tusishindane sisi na hizi Hizi media nyingine za kidunia.
Za kidunia ambazo zenyewe
Wao wakiposti hiki na sisi tushindane nao, hapana.
hapana bwana, yani
Ukiangalia mfano mzuri ni sisi Jugo Media, ambapo ukiangalia bwana ni vipindi vya kufurahisha vya kujenga kimwili na kiroho.
ndio. Ndio.
Hatukupi habari za umbea, bali tunakupa habari zinazotoka katika kanisa hili Katoliki.
Na za uhakika zimethibitishwa, sio kwamba inasemekana, haisemekani, yani hapa kimefanyika.
Na zimethibitishwa. Haisemekani bwana hapa. Hapa kila kitu ni cha uhakika uhakika hapa. Mambo yote ni bulbul.
Sawa, katika gazeti la Tumaini Letu, askofu mtegemeeni Mungu maishani. Askofu anatukumbusha kwamba tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote.
Ndio.
Ukizingatia yeye ndiye mwamba imara wetu sisi wa maisha yetu.
Ndio kiongozi wetu.
Ndio kiongozi wetu, ndio dira yetu.
Akiamua kutufanyia hivi tu na sisi wote chali. Ndio, na nikiendelea hapa kwenye ukurasa wa 4 naona habari nyingine nasema lengo la mahakama lisiwe kulipiza kisasi bali kutibu uhalifu. Lakini pia kwenye ukurasa wa 3 habari nyingine nasema Padre Rutechura asimikwa kuwa gombera wa seminari kuu ya Nazareti Kahama.
Seminari mpya hiyo ambayo ilifunguliwa chini ya usimamizi wa Baraza la Maaskofu katika jimbo Katoliki la Kahama.
Ndio
Sasa naona wamepata gombera wao ambaye ni padri,
gombera wao, kiongozi wa seminari sasa. Huyo ni Fazi Rutechura.
ndio ni jina kidogo la kibantu bantu hivi ambalo ukicheza nalo kidogo unaweza ukatereza.
Rutechura. Limekaa kisenene senene hivi.
Nimekaa kisenene, nimekaa kirutoshobia.
Kwa kugonza. Ndio ndio.
Sawa, katika gazeti la Tumaini Letu habari picha, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo inamuonesha akikata utepe kuzindua groto la Mtakatifu Yosefu katika kituo cha Hija Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, baada ya adhimisho la misa takatifu ya kilele cha mwaka wa Mtakatifu Yosefu Baba Mlishi wa Yesu iliyofanyika katika kituo hicho jimboni humo. Jumamosi iliyopita tarehe 1 Mei, Jimbo Kuu la Dar es Salaam chini ya askofu wake mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi liliadhimisha siku ya Mtakatifu Yosefu, kilele cha Mtakatifu Yosefu, na ukizingatia ndiye msimamizi na mwombezi wa jimbo hilo.
Ndio. Ndio ndio. Ndio. Ndio ndio.
Sasa ndo inamuonesha hapa pia sanamu. Kulikuwa kuna utaratibu wa kutembeza sanamu kila parokia.
Sanamu ya Mtakatifu Yosefu.
Kila parokia ambayo shughuli hii iliongozwa vizuri ipasavyo na umoja wa wanaume Katoliki, UWAKA, kila kina baba walisimamia ipasavyo.
Waka kina baba.
Shukrani sana UWAKA chini ya uongozi wao
Na ndio mfano bora wa wanaume Ukatoliki. Kwa sababu Yosefu alikuwa ni nguzo imara, hakuteteleka.
nguzo imara,
Aliambiwa bwana mtoto huyu anazaliwa, lakini hakuteteleka.
hakutetereka, hakutetereka yani
Kwa hiyo kina baba na sisi tusiteteleke.
na nyie sawa,
Kina baba sisi. Unajua sisi ni uwaka chipukizi.
inajulikana hivyo. Sasa ndivyo baba wakafanikiwa pia na kuzindua groto ya Mtakatifu Yosefu. Sasa sisi ambao tupo karibu na parokia za dekania ya Segerea, dekania ya Ukonga, dekania ambazo zipo kule kule, parokia ambazo zipo karibu pale, na wengine ndani na nje ya jimbo na nje ya nchi, tujumuike sasa ndani ya kituo chetu cha hija ambapo lipo sanamu la Mtakatifu Yosefu.
Ndio.
Twende tukapeleke sala na maombi yetu mbele ya huyu baba mlishi ambaye alikubali bila hiana kumlea mtoto ambaye yani kwamba ingekuwa imefanyika kwa kizazi cha sasa hivi, wanasema mtoto ambaye sio damu yake, unaweza kusema kwa namna hiyo kwamba yani ni ajabu sana.
Ndio. Bila kinyongo.
Wewe leo hii unaletewa taarifa bwana huyu hapa
Bora nihamie Simba. Lakini pia nikiendelea nami kwenye habari picha kwenye gazeti langu la Kiongozi, naona picha ya Padri Josephat Otou akipokea zawadi kutoka kwa waamini wa parokia ya Mtakatifu Kizito Kilongawima Mbezi Beach mara baada ya misa takatifu ya shukrani.
Ndio. Ndio.
Ndugu zetu wa kutoka Mbezi Beach kule Kilongawima.
Kilongawima ambapo walipata zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu mara baada ya kuwazawadia padri, kupata padri ambaye padri wao mmoja
Pata padri wao mmoja pale. Unajua ni furaha, ni jambo la furaha kweli kweli.
yani kwa sababu ni jambo sio jambo limezoeleka, yani ni nadra sana kwa parokia kupata padri kwa sababu ni swala
Padri huwa inatokea kwa baada ya kipindi kirefu sana.
na unaweza kukuta parokia inaadhimisha jubilei ya miaka 150 lakini ina padri mmoja au haina kabisa.
Basi tuwapongeze sana ndugu zetu wa Kilongawima.
Sasa tuwapongeze sana, lakini tunatia sasa motisha kwa vijana ndani ya parokia zetu. Hebu tugeukie kumtumikia Mwenyezi Mungu, Ni sifa, unajua parokia fulani na padri wake, wanajidai kidogo, kuna ile kujidai
Unatamba.
unatamba pastelio.
Ndio.
Basi mimi kwangu huku habari za ndani zimefikia tamati, unaweza kusema hivyo. Labda tuangazie habari za ndani.
Na tupekue pekue bwana kwenye kurasa za ndani hizi, tukujuze mawili matatu.
Nikianza na habari ukurasa wa pili, wanandoa waaswa kutambua uumbaji. Ni paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Padre Edwin Mushi amewataka wanandoa kutambua mpango wa Mungu katika uumbaji. Wanandoa
Waelewe bwana, Mungu ana mipango yake kufanya uumbaji, sio tunakosoa kosoa tu sura mbaya.
sura mbaya, ana kitu fulani. No.
Hayo ni makusudi ya Mungu.
Kuna mafundisho ambayo yalitolewa na viongozi wetu wa dini kila siku kwamba kiwe kibaya kiwe kizuri, vyote kwa Mungu ni sawa.
Ndio. Ni vizuri, ni sawa.
Yani kwamba shukuru Mungu kwamba nashukuru Mungu kwa uumbaji wake. So tena unaanza yule dada
Mbona kama hasa sisi vijana sisi tuna shida kweli kwenye vipengele hivyo.
no, yani nyie vijana mna shida sana.
Poleni nyie wazee nyinyi.
Ielezee. Sawa.
Sawa sawa, basi nikiendelea nami kwenye kurasa hizi za ndani, tukirejea hapa kwenye kurasa ya 3 naona habari inasema taasisi za dini za aswa kutekeleza sera ya ulinzi wa mtoto, huku kurasa wa 3 huo huo ukionyesha habari nyingine inayosema Askofu Kinyai asema lazima kila familia iwe na Biblia takatifu.
Ili
Sio ombi.
sio ombi na kuna mambo mengine ya kuhimizwa, lakini sio swala kama la hiyo.
Unajua unajishtukia na we mwenyewe.
Biblia Takatifu ndiyo silaha ya Mkatoliki, Kristo Mkatoliki.
Ndio.
Yaani ni moja ya visakramenti ambavyo vimewekwa ili kutufanya sisi tuongozwe katika misingi imara. Sasa inashangaza,
Lakini pia wanasema kwamba neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni taa.
chakula, taa,
Sasa kama huna taa, huna chakula, unaishije?
unaishije ndani ya nyumba yako unajiita Mkristo?
Na unajiita Mkristo, Mkatoliki, umebatizwa, umepokea komunio ya kwanza, kipa imara, umeoa, umeolewa.
Hatari. Askofu anatukumbusha kwamba ni lazima, na sio Biblia tu, visakramenti ambavyo vyote rozari, medani, hivyo matawi, sio unaishi ndani ya nyumba kama upo
Ni lazima kila familia iwe na Biblia takatifu. Rosari, matawi, ndio nyumba kama pango.
Bwana.
Naam, basi tuendelee kwenye kurasa hizi za magazeti, na nikiendelea hapa kwenye ukurasa wa 5 naona habari nyingine nasema Padri Gwang'ombe aliyefia Italia azikwa Mbeya. Na hii habari tulirusha ndani ya Jugo Media. Taka kujua undani zaidi, wewe pekua pekua tu ndani ya Jugo Media humu, huku ukiwa usahau kusubscribe.
Tulirusha ndani ya Jugo Media. Utakutana nayo hiyo habari.
Ipo.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu, Padri atoa ushuhuda. Ushuhuda upi? Anasema kwamba Padri Fabian Puthumana amesema kwamba anamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa alichomfanyia, kwani ni ushuhuda kwamba binadamu akimtegemea Mungu na kumkabidhi shida zake ushughulika nazo kipekee.
Ndio.
Binadamu akimkabidhi Mungu shida zake ushughulika nazo kipekee, kipekee.
Kipekee. Unajua Mungu ana njia zake za kutatua matatizo ya wanadamu.
Na hazifanani na yeyote yule.
Haziwezi kufanana na za mwanadamu kwa maana yeye ndio
Mwanadamu atakupa pesa utaondoka, usirudi tena.
lakini Mungu anakupa tumaini la milele.
Sawa sawa.
Anakupa mwangaza wa maisha yako. Wewe kama Mkristo, wewe kama ukiwa muumini wa dini nyingine yoyote, lakini hakikisha shida zako unazibeba. Unazipeleka wapi? Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Naam, katika ukurasa wa 6 gazeti Tumaini Letu, viongozi unganisheni watu, kujigawa ni gharama.
Ndio.
Askofu wa jimbo Katoliki la Sokoto nchini Nigeria, Mwashamu Matthew Kuka amesema kuwa kuigawa Nigeria kuna gharama kwa taifa na watu wake kuliko kuleta umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ndani ya nchi.
Ndio.
Askofu Kuka anatukumbusha, askofu wa jimbo Katoliki la Sokoto nchini Nigeria kwamba viongozi watuunganishe, tuwe wamoja, wasitugawe kwamba kundi hili hapa langu mimi, kundi lile pale la yule pale.
Tuwe na umoja. Kundi hili la huyu.
Haileti picha nzuri, haipendezi kabisa.
Haipendezi, haipendezi.
Naam.
Naam, nikiendelea kwangu huku nikikamilisha na makala hizi mbili tata. Makala ya kwanza inasema jinsi ya kukabiliana na ubinafsi. Wakristo tujifunze kukabiliana na ubinafsi, lakini pia makala nyingine ikisema maisha ni muda, lifanye leo labda kesho litakatazwa.
Hili linanikamilishia mimi kurasa zangu za ndani za gazeti langu la Kiongozi.
Basi na mimi nikupe habari ambayo habari ya kufurahisha hii, ambapo inasema mafrateli wa Tanzania wapewa ushemasi Vatican, habari ukurasa wa 8 gazeti la Tumaini Letu.
Ndio. Ni jambo la kujivunia.
Kanisa nchini Tanzania limebahatika kupata mashemasi wawili katika mafrateli 24 wa chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana cha Roma, Italy, kutoka nchi 13 duniani waliopewa daraja la ushemasi Jumamosi ya Mei Mosi 2021.
Kwa katika mataifa 13 na sisi tumeingia.
Na sisi tumo humo Tanzania.
Baraka kweli kweli hizo, kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sisi tumezipokea.
Baraka sana. Pewa ushemasi ndani ya ile jengo bwana, ni sio swala la mchezo mchezo.
Ni kitu kikubwa.
Yani ni sawa na leo hii kama sisi wiki ijayo tunavyoenda kufanya kipindi pale Vatican, itakuwa ni jambo la kubwa.
Alafu tu kubwa kweli kweli, na kipindi kitakuwa
Tunaibia tu siri kidogo, tunaibia tu siri. Naam. Turudi sasa katika habari za michezo na burudani.
michezo. Hey, hey! Michezo mimi leo kwa kweli sitamani hata kusoma, lakini pia nikipekua pekua hapa nianze tu kwa haraka haraka, naona kuna habari inayosema hatutaki mazoea, tutaheshimiana.
Ndio.
Hey, hii ni leo bwana.
Wakina nani hao?
Mimi sitaki kusema sana, acha nikamilishe hapa hapa kwenye michezo.
Aha.
Nirejee tu, hatutaki mazoea, tutaheshimiana.
Wakina nani wanasema hivyo?
Mimi nakamilisha hapo hapo, sijui ni nani na nani. Vipi kwako kwenye michezo huko?
Huku habari kwanza inaonyesha sura ya picha kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa.
Asante.
Jina fulani hivi ambalo kilitamka shida zote za dunia unaweza ukazisahau.
Asante.
Simba SC yanusa ubingwa Afrika.
Na hiyo ni kimataifa sasa.
Kipindi kimataifa. Hapa sasa nazungumzia nje kwenye duniani, sasa nazungumzia duniani, yani yanusa ubingwa Afrika.
Kwani hii ya huku haya yalikuwa ni mbinguni au ni?
Huko huko tunazungumzia sasa Tanzania. Duniani sasa inasemaje? Simba SC yanusa ubingwa Afrika.
Asante. Basi ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za leo za magazeti, ambapo ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye, tukikukumbusha tu wewe mtazamaji ambaye uko mbali, lakini hata pia ulioko karibu kuendelea kutizama Jugo Media, lakini pia hata kwa wale ambao watahitaji t-shirt zetu za Jugo Media.
David Moleka. Bado zipo, bado zipo, bado zipo.
Hii ni surprise unajua, Tuliwa surprise, watu wengi walikuja kuchukua wakiwa wana shauku, wanasema hatukutegemea kwamba mtatuandalia zawadi kama hii.
Na
Kwa sababu kila siku huwa natizama, nimesubscribe, kila siku nafuatilia Jugo Media, lakini sikuwa najua nitashiriki vipi kuwa nanyi hata kimavazi.
kabisa kabisa.
Basi lakini imeonyesha mchango mkubwa sana, ambapo t-shirt hizo zinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 kwa zile zenye mduara au za round, lakini pia 20,000 kwa zile za form 6.
Mduara. Round. Sawa.
Na basi unaweza ukatupigia kwa namba za simu hizo hapo chini na ukajipatia t-shirt yako. Ulikuwa nami Dismas Moses, nilikuwa naye hadi tena wiki ijayo.
David Moleka, obrigados.
Twende bwana, tuwai kwa Mkapa
Sasa muda bado, muda bado, alafu nakuhofia umebeba kwanza maji ya kunywa, nauli yako nikushikie, simu yako.
na mimi nishafuturu.
Shida ni nauli yako nikushikie, manake na mimi jezi ipo pale. Sasa sijajua tunaenda hivi hivyo.
Wewe bwana, wewe tuwai tu. Tuwai tu.
Basi twende, twende.
Wewe twende.